Watu wako wa chini lazima watakukera wakati fulani. Sasa akikuvika vazi la wokovu, ile hasira inakatika, unakuwa mtu mwenye kifua. Kwa watu ukikabidhiwa ofisi, ofisi inatulia, si ndio? Hiyo ni faida ya vazi la wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hey, unakuwa mwaminifu, sio mvujaji. Vazi la wokovu. Hii nchi yetu hii inahangaika kwa sababu watu hawana vazi hilo, hawana vazi. Barabara hizi zinazochimbuka chimbuka hizi, yani zingekuwa zimeshatengenezwa miaka ya kufa mtu, lakini leo tunahangaika, tuna makorogation huku huku, kila siku hela inaliwa kwenye kurekebisha magari yetu, kwa sababu mtu aliyeshika hiki kitengo cha kutengeneza nini hana vazi la wokovu. Akiingia mwenye vazi la wokovu, mambo yanakuwa shwari. Bwana Yesu asifiwe sana. Vazi la wokovu linaleta uaminifu. Pesa zinaenda kwenye chano zake, chano yake iliyowekwa. Unaweza kukuta pesa ilishatolewa miaka na miaka, pengine huku ilitakiwa tuwe na rami, lakini kwa sababu watu hawana mavazi ya wokovu, unakuta mtu amejengea nyumba yake au ameenda kula nyama choma na marafiki zake na pombe, ameambulia kuwa na kisukari, au ameambulia kuwa na ugonjwa wa moyo, pressure. Sasa naogopa wakati wote anaweza akakamatwa. Mtu analala kwenye nyumba lakini anaona niwe na kanyumba kadogo. Unakuta mtu unaweza kukuta na magorofa lakini mahali anakoishi ni pakufa mtu. Hamna hewa, hamna nini, kwa sababu anaogopa. Yuko wizarani, mshahara wake ni huu hapa, lakini ana magorofa wapi na wapi. Lakini vazi la wokovu linapokuja, mtu anaamua kurejea, kukaa vizuri. Kwa hiyo vazi la wokovu linakupa nafasi, linakufungulia fursa, linakufungulia baraka nyingine, linakufungulia kibali kingine cha kufanya. Kubali kuvua vazi la laana, livue, litupe kule. Vaa vazi la wokovu, litakufanya ukilia, Bwana atakusikiliza. Litakufanya utembee na malaika eti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hey, utaenda ofisini kwako unatembea na malaika, ukirudi nyumbani unatembea na malaika, ukilala unalindwa na malaika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.